Kila kunapokucha, ukuaji wa sayansi na teknolojia unakuwa kwa kasi sana, na mataifa mbalimbali duniani yamekuwa yakishindana sana kwa kuonyeshana nani ni bora katika masuala ya sayansi na teknolojia, hasa katika haya masuala ya anga. Lakini mataifa ambayo yamekuwa yakishindana sana, tunaweza tukamzungumzia Marekani pamoja na Umoja wa Kisovieti. Haya ndo mataifa ambayo yamekuwa ni kinara zaidi, kila siku wakishindana na wakionyeshana nani ni bora katika sayansi ya anga. Na hiyo ikapelekea kipindi watu wakawa wanakosoana sana kwamba yawezekana Marekani hawakuwa watu wa kwanza kumtuma mtu mwezini, bali hiyo ni movie ambayo ilifanywa na Hollywood ambayo ilikuwa na uhalisia 100%. Na ushindani huo ulikuwa ni ushindani wa hatari zaidi kuanzia mwaka 1950 hadi mwaka 1980. Mambo yalikuwa ni moto, kila mtu alitaka kujionyesha yeye ni kinara katika masuala ya sayansi ya anga. Lakini wacha nikupe kisa kimoja ambacho kinamhusisha mwanamke mmoja ambaye inasemekana mwanamke huyu alipotea angani, ila hadi hivi leo haifahamiki mwanamke huyu mwanasayansi ni wa taifa gani. Kisa hichi kilianzia Italia kwa mabwana wawili ambao mabwana hawa walikuwa ni ndugu. Mmoja alikuwa anaitwa Chileusi na mwingine alikuwa anaitwa Giovanni. Watu hawa walikuwa wanaendesha, wanatengeneza na kusimamisha mitambo ya kudaka kurusha sauti za redio. Na hii ilikuwa mwaka 1963 mwezi wa 11. Ndugu hawa wawili walikuwa wakitengeneza mitambo ya kunasa na kurusha sauti za redio, na wakiwa katika matengenezo hayo ya kunasa sauti, kwa bahati walianza kunasa mawimbi ya kushangaza ambayo yalikuwa yakitoka moja kwa moja katika anga za mbali. Walipodaka mawimbi hayo walishtuka baada ya kusikia kuwa ni sauti ya mwanamke alikuwa katika hali ya uoga, akilia na akilalamika kwa maumivu makali, akiomba msaada kwa lugha Kisovieti. Lakini baadaye sauti hiyo ilikuja kutafsiriwa kwa lugha mbalimbali, ikionyesha jinsi mwanamke huyu kutoka anga za mbali akiomba msaada. Sauti hii ilikuwa ikisikika ya mwanamke akisema kwamba siwapati, siwapati kwenye mtandao, nisikilizeni, ongeeni nami, mnanisikia? Kuna joto humu, nina joto kali, nini hiki? Ndiyo nashindwa kupumua, nahitaji oksijeni, oksijeni ni joto kali, hii sio hatari, inakuwaje hii? Nini hiki? Ongeeni nami, niambieni ni vipi naweza kujitoa, ninahisi joto kali, ndiyo nahisi joto kali, kuna joto humu, ni nini hii? Naona moto unawaka, nijulisheni, ni kweli naenda kuanguka? Nini hii? Je, nitakufa? Nawasikiliza, mbona siwapati? Nahisi joto, kuna moto huku, muda wa kutoka ndio huu, mbona hamnitoi? Mnanisikia? Naogopa, naogopa, nisikilizeni, moto unawaka humu, je, nitakufa? Nini hiki? Hiyo ndo sauti ya mwanamke ambaye alionekana akipiga kelele na akiomba msaada, na hayo ndo maneno ambayo alikuwa akijaribu kuyazungumza. Na chombo hicho kilisikika kikishuka kwa mwendo wa kasi sana, na huyo mwanamke alipotea. Hadi leo haijulikani alidondoka ardhini au alikufa au alipotelea angani. Lakini hata hivyo, Umoja wa Kisovieti ulikataa kuhusu mwanamke huyo kumtuma angani kwa siri. Japo wanasayansi wameliingiza kwenye historia na kuamini kwamba huyu ndiye mwanamke wa kwanza kwenda nje ya dunia na alifanikiwa kufika nje ya anga ya dunia, lakini wakati akirudi duniani chombo chake kilipata hitilafu na kuwaka moto kutokana na sababu za kiufundi. Hichi ndicho kisa ambacho kinamhusisha mwanamke huyu miaka ya 63, lakini jina lake halikufahamika na haikufahamika mwanamke huyu ni wa taifa gani. Japo kuna filamu moja ambayo yenyewe ilitoka ikawa ikizungumzia juu ya upotevu wa mwanamke huyu angani, na kama unataka kukipata kiundani kisa hichi, basi kaitafute filamu moja ambayo inakwenda kwa jina la The Lost Cosmonaut. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama, lakini usisahau kuendelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel yetu.